Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Hadhirin na wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamsha asubuhi hii na akatupa kibali cha kukutana hapa katika jambo hili muhimu. Na muombe Mwenyezi Mungu aifanye siku yetu hii ni katika zile siku zetu bora ambazo zitakuja kutushuhudia siku tukikutana naye, na tuyafanye mambo yatakayoongeza uzito katika nyizani zetu za mambo ya kheri, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Maneno mafupi nimeona niyaseme na niyabalighishe katika asubuhi ya leo, na huu ni katika utaratibu wa kukumbushana, kuelekezana, lakini pia kusogezana katika mambo ya kheri. Tumeagizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hili. Mimi nadhani nyote mwanijua, ni ndugu yenu Walidi Alhad Umar Kawambwa Pongwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya namba 6 ya Suratu Hujurati anaongea na waumini, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Anaongea na waumini kwa mapenzi makubwa, anasema enyi mlioamini, akiwajieni mtu kwa habari yoyote fatabayanu, ipekueni, ifanyieni utafiti, itafutieni usahihi, ichunguzeni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu ya umuhimu wa habari, namna inavyoenea na inavyoathiri. Habari ni kama kisu chenye ncha mbili, mbele na nyuma. Ima habari itasaidia au habari itadondosha na kuumiza. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana sana, pamoja na kuwaombea Mungu wanahabari wote, hususan vyombo vyetu vya hapa ndani na hasa zile blog zote, haswa zile zinazofanya kazi za kurusha, kueneza na kufikisha habari za dini ya Kiislamu, habari zetu. Leo wengine tumekuwa maarufu sana kwa sababu yenu nyinyi wanahabari. Leo alhamdulillah, mimi hata nikianguka sehemu ambayo sijawahi kufika, nadhani labda wanaweza kupita watu wawili tu ambao hawanijui, lakini watatu watasema huyu ni Walidi Alhadi, kaanguka, tumsaidie. Nani alosaidia hivyo mimi nipate msaada wa haraka? Ni nyinyi wanahabari. Kila ninapokwenda vidole yule pale Walidi, ni nyinyi wanahabari. Lakini sio hivyo tu, sijizungumzii mimi kama mimi, mashehe wote, viongozi wote, nyote, kwa kazi yenu nzuri, kazi iliyoshiba thamani, kazi iliyokuwa na rangi bora, basi mnaeneza yale ambayo kwamba tunayataka. Na kiufupi niwaambie, mna malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi zaidi ya tablighi. Leo niko hapa mimi nazungumza haya, lakini na hakika baada ya dakika 3 mkishaenda kuedit na kutengeneza, mimi nitakuwa all over universal. Marekani wataniona, lakini Australia wataniona, Asia wataniona, Ulaya wataniona, Afrika wataniona kwa mapana yake yote. Nani kafanya kazi hii? Hakuna zaidi yenu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awathibitishie miguu yenu, kwa sababu anasema katika Qur'ani, in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimsaidia Mwenyezi Mungu katika kazi zake, nanyi atawasaidia, lakini pia atawawezesha. Ndio yuthabbit aqdama, atawawezesha kufanya kazi hiyo vizuri. Basi lithibiti neno hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini napenda nitoe angalizo. Aya tuliyosoma ya Suratu Hujurat aya namba 6, Mwenyezi Mungu anasema injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akiwajieni fasiki na habari ifanyieni uchunguzi. Haya ni maagizo ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, kwa sababu mtakuja kuwaumiza watu kwa kutojua ubaya na athari ya zile habari. Hapa Mwenyezi Mungu anaongea na wanahabari kwamba ukikaa na kamera yako Mtu akanambia ni rekodi kama hivi nilivyosema, basi kuwa makini anataka kusema nini. Sio kila kilichosemwa kinatakiwa kifike katika jamii. Mtume anasemaje? Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Yanatosha kwa mwanadamu kuwa ni madhambi kuhadithia kila alichokisikia. Sio kila ulichokisikia ukifikishe tu, la. Kwa hiyo nitatoa mfano wa wazi kwa nafasi yangu. Sasa hivi imekuwa habari nyingi ni za mlipuko. Juzi tumemwona mtu katoka katika habari anasema pweza haramu. Jamani, taharuki si taharuki? Lakini imerushwa ile habari. Mtu kajisemea pweza haramu. Tunaulizwa mashaka, jamani hiyo sawa si sawa? Hapa mimi nalia na alorusha ile habari zaidi kuliko yule alosema. Ndo injaakum fasikum binaba'in fada, pweza ni haramu. Lakini juzi nimemwona mtu mwingine na anajiita shekhe, anasema kwenda Maka ni ushirikina, ni kafiri, unatakiwa uende Al-Kaaba, na imerushwa. Mimi nalia na alorusha ile habari. Nadhani wote tumeona. Sasa kwa nafasi yangu tunakumbushana, tusaidiane wanahabari katika hizi habari tunazozirusha. Jamii inataka utaratibu, jamii inataka amani, jamii inataka kushusha pumzi zake. Na sasa hivi ulimwengu umehamia katika habari. Tukiamka asubuhi sote tunafungua habari. Juzi mtu mmoja akanambia, mtu mkubwa sitaki kumtaja hapa, ananiambia Walidi, unajua sasa hivi watu badala ya kusikiliza magazeti wanakusikiliza wewe. Asubuhi katika studio nyingi na station nyingi za radio zinasoma magazeti. Anasema una habari sasa hivi, wimbi la kukusikiliza wewe na kusikiliza habari za magazeti wewe umezidi. Nikamwambia hata sijui. Anasema wallahi mimi nikiamka nyumbani nafungua blog yoyote katika hizi zenu za Waislamu nasikiliza unasema nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi nakuwa makini natamka kitu gani ili nisilete taharuki katika jamii. Kwa hiyo nawapongeza wanahabari, lakini nawakumbusha hili. Mtu akiwa amesema kitu basi muulizeni hiki umekipata wapi? Nitamalizia, angalieni wakati wa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kuna mtu alimpelekea habari Saidina Umar, wakati huo ni khalifa, akamwambia nimemkuta mtu na mwanamke wanafanya machafu. Lugha inaelewekana, nimetumia tafsida. Nimemkuta mtu na mwanamke huko wamejificha wanafanya. Saidina Umar alikaa chini, akamwambia kaa chini wewe, akampiga yule Ali, akamwambia umewakuta barabarani wamejistiri, hawa wamejistiri, haya wewe mbona unawafunua? Si imeeleweka? Kwa hiyo akaadhibiwa yule mbele za watu kwa sababu ya kueneza machafu ya watu waliojistiri. Sio kwamba hapa Saidina Umar anasaidia lile jambo, lakini hapa anakataza kueneza habari chafu, kueneza habari isiyokuwa na mashiko, kueneza habari ya taharuki katika jamii. Kwa hiyo nawapongeza, tunawapenda, na mimi binafsi sijui hata niwafanyie nini wanahabari. Kila nikiwaona natamani niwabebe juu juu, kwa sababu mnatusaidia kwa namna mnavyoeneza elimu ya dini sasa hivi. Zamani dini ilikuwa tabu sana, udhu, tayamum, mirathi, wasia na waswaya, talaka, ndoa, hija. Lakini leo tumeona, juzi tumemaliza msimu wa hija, kama na sisi tuko Maka, tunaona watu sasa wako Arafa, sasa wako Muzdalifa, sasa wako Mina wanakwenda Jamarati, sasa wanaondoka wanafanya ifadha, wamemaliza ifadha wanakwenda Madina, wanarudi. Sisi tumehiji nao mpaka umerudi hapa. Sio jambo dogo. Zamani mtu ukisikia habari ya Maka unakaa unamsubiri mtu wa Maka akija unajipangusa naye. Lakini sasa imekuja kakufanyia dua kwa sababu yenu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana umekuja na mpango huo sasa. Mashehe wa mikoa wote tumepewa agizo la kuwatafuta watu wa taharuki kama wale. Tumetafuta, na ndio maana leo nimeanza hivi. Nimeanza na nyinyi kwanza, ili tupashane na tutayarishane. Lakini baada ya hapo tunamwendea kila mtu, na sio wale tu, hata mashehe. Hata hivi mfano hata mimi pia iko siku nitakuja kuulizwa na baraza la mashehe mkoa husika kwamba bwana hiki na hiki na hiki vipi, na kitakuja viral ili mambo yote yawe safi. Kwa hiyo nakutoeni shaka juu ya hili, kwa sababu imekuwa ni tatizo kubwa na ni taharuki, hatufichi, tunasema ukweli.
Tutawafuata wale watu wa taharuki wewe umeita mpotoshaji, mimi nasema mtu anaosema pasi na ithibati. Kwa sababu niwaambie ukweli, dini yetu ni dini nyepesi sana, lakini wanatakiwa watu wajue kuna masala tauqifia na kuna masala mukhtalafu fi. Kuna masala ambayo yanajulikana, haya watu wote wanasema. Hawezi mtu akasema swala ni mbili, swala ni moja, swala ni tano, tauqifia khamsu salawati. Mwenyewe Mtume swalla sallam ametueleza hilo. Kwa hiyo yule atakayesema swala ni mbili, huyu tunaye. Sawa? Lakini kuna masala mukhtalafu fi, masala ambayo tumetofautiana kwa mujibu wa madhehebu, kwa mujibu ya muono wa wanachuoni. Haya tutawaambia watu kila mmoja unaposema. Kwa mfano leo tuzungumzie masala ya inapofika kipindi cha siku 10 za mfungo tatu, tuna suna wote tunajua ya kufanyaje, ya kuchinja. Kuna kauli inayosema zikiingia zile siku 10 aliyokusudia kuchinja hatakiwi kunyoa wala kukata kucha wala inajulikana. Hii sio kauli iliyowafikiwa na wanachuoni wote. Sawa sawa? Sio kauli ya wanachuoni wote wamewafiki hivyo. Sio kweli. Kuna wanaosema hivyo na kuna wanaosema si hivyo. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo inatakiwa, hakatazwi mtu kuyazungumza masala haya, lakini azungumze kwamba tunasema haya kwa mujibu wa imamu fulani amesema hivi, kwa mujibu wa imamu fulani amesema hivi. Asikate tu kwa kile anachokiona yeye. Masala ya kunuti, tunataka tuelekezane. Kunuti, kuna wanachuoni wameikubali, kuna wanachuoni hawakuikubali. Hukatazwi kuzungumzia masala ya kunuti, lakini tuambie ukweli. Kunuti kwa Imamu Abu Hanifa iko hivyo, kunuti kwa Bismillahir Rahmanir Rahim kabla ya swala, kuidhihirisha na kutoidhihirisha. So mas'alatun tawqifia, ni mas'alatun mukhtalafun fihi. Si inaeleweka vizuri? Hatumkatazi mtu kuzungumzia habari ya Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini sasa Bismillahir Rahmanir Rahim kwa Imamu Abu Hanifa na Imamu Ahmad wao wanaona si aya na haifai kudhihirisha kwao, lakini Imam Shafi kwake ni aya na ni wajibu ku. Sasa hii unawasaidia wale wanaosikiliza. Sasa hivi imekuwa ni vurugu na ni balaa. Kile anachokipenda mtu ndo anatoka nacho hicho hicho, na atawaita nyewe na habari anatoka nacho. Sasa kuna mtu amelelewa kwa madhehebu ya Imam Shafi, kwake bismillah ni aya, kwake kunuti min abadhi sala. Sijui inaeleweka vizuri. Inakuwa tayari ushaleta vurugu saa nyingine hata ndani ya familia. Mtoto anaona hiki, baba anaona hiki, mke anaona. Juzi nimeona mtu mmoja anasema kuhusiana na nafasi ya wanawake na wanaume, ni haramu mtu kutumwa na mwanamke. Kasema hivyo na habari imerusha. Akaulizwa hata mama, akasema hata mamangu si mwanamke, hafai kunituma mie. Haya mambo sio sawa. Kweli habari inasaidia, lakini ukitizama upande wa pili inatuvuruga. Na sasa imekuwa kila mmoja ana hatimiliki ya kuzungumza chochote. La Baraza la Waislamu Tanzania linasimama sasa juu ya jambo hilo kwa agizo la mashehe wote wa mikoa kama tulivyopokea ripoti, na mashehe wa kata na wadau wengine. Mtu akitaka kusema kitu akatazwe, lakini aseme kwa mujibu wa muono wake na ana quote. Imam Abu Hanifa anasema hivi, Imam Malik anasema hivi, namna hiyo. Kwa sababu kuna fiqhu madhhabi na fiqhu muqaran. Inajulikana wale wasoma sheria. Kuna fiqhu ya kimadhehebu na fiqhu ya kuchanganya. Kwamba hapa sasa umechanganya madhehebu yote twende. Lakini hapa mimi nimestick kwa mmoja katika maimamu wale wanne, na maimamu wako zaidi ya 10, waliotangaza zaidi ni hao wanne: Imamu Abu Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi na Imam Ahmad. Lakini kuna wengine, kuna madhehebu Jaafari ni madhehebu inajulikana. Dhahiri ni madhehebu. Tuambie nazungumza jambo hili madhhabu gani? Ambia mimi Dhahiria. Ambia kwa mtindo huo sawa. Mungu anasema katika Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Sawa? Hiyo mathna wangapi? Kuna wanachuoni wanasema mathna wawili wawili, jumla wangapi? Wanne. Wa thulatha watatu watatu, wangapi hao? Na wale wanne wa rubaa wanne wanne wanane, na wale 10 18. Lakini tuambie nani amekuja na mtizamo huo? Usimalize tu, utatutia matatizo huku duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.